Mwandishi wetu Timzo Kalugira amewatafuta viongozi wa Namungo FC lakini pia Al Rabita kutaka kujua kunani katika hilo.
Tukaona ni vyema kuzungumza na mkuu wa msafara wa kikosi hiki, nini hasa ambacho kimetokea.
And we were having agreements with Namungo FC because Namungo is supposed also to travel from here to Sudan. And then based on this, we have a verbal agreement with them that please, since you are not traveling, you are one tickets, because according to the CAF rule, if they are not supposed to go, they are supposed to give us a one-way tickets.
Makubaliano na Namungo FC kwa sababu Namungo pia wangepaswa kusafiri kwenda Sudan, lakini makubaliano yetu yalifikiwa kwa sisi tusisafiri kwenda kucheza kule, na kwa mujibu wa sheria za CAF, kama wao hawasafiri wanapaswa kutupa sisi tiketi za safari moja, nasi tukawaambia badala ya kutupa sisi hizo tiketi basi wazitumie kwa ajili ya kuwasafirisha waamuzi watakaokuja kuchezesha, na walikubali.
That's why we said, instead of giving us the one-way tickets, this one-way ticket, they have to be used for the match officials, their transports. And they have agreed in the beginning. But for us to come the next day, that is the second of this month, to sit down and then have a written agreement.
Lakini Disemba 2 tulitakiwa kuwa na kikao kujadili tena hilo, ila viongozi wa Namungo hawakutokea.
They disappear, and up to today, they were not even around.
Baadaye tukapokea taarifa kutoka CAF kuwa maofisa wa mechi wanasubiri tiketi na kibali cha kuingia Tanzania.
We are notified by the CAF that the referees and the match commissioner are waiting for the tickets and the visa.
Tukaanza tena jitihada za kuwatafuta viongozi wa Namungo kujua nini kinaendelea, kwa sababu maafisa wa mechi walishanitumia hati zao za kusafiria, nami nikawatumia Namungo, wakasema wanashughulikia.
And then we have been trying now and there, checking where are the Namungo FC management and what's going on, because match officials have already sent their cars in 8:15 minutes, and they're supposed to go to Azam.
Lakini wakasema kutoka Djibouti hadi Tanzania kuna umbali, hivyo hakuna ndege ya moja kwa moja kwa siku hiyo. Tukaenda TFF na kuwaeleza, wakafanya mawasiliano na CAF ili angalau tuwatumie waamuzi wale wale waliochezesha mechi ya Simba na Plateau, na kweli tukaendelea na maandalizi, lakini baadaye taarifa mpya kutoka CAF inaeleza kuwa hawawezi kuwateua waamuzi wale wale, na pia sisi tuna makosa kwa sababu hatukutimiza jukumu letu la kuwalipia tiketi za ndege maofisa wa mechi.
But unfortunately, we are told that no, the places were relocated. And then we went and arrived. When we were supposed to start the meeting, the match commissioner told us that please, we cannot go ahead because CAF said they will not appoint the same team because our team did not meet the requirements, the requirement of paying the tickets and the visa.
Tumeshindwa kusema chochote kwa sababu hatukupokea taarifa mapema.
So we could not say anything because none of us were informed earlier, or there is no any notification from the CAF, especially to me as the head of delegation or to our emails as the clubs, so that we can be able to know whether there is what happening.
Hayo yalikuwa ni ya Rabat, lakini vipi kwa wenyeji wao? Tuseme katika mchezo wa leo wao ndo wangekuwa wageni kwa maana ya Namungo FC. Sasa nakutana na mwenyekiti wa klabu ya Namungo FC.
Sisi kwa upande wetu tumelipokea kwa furaha, japo sio kwa 100% kwa sababu tulikuwa tumejiandaa vilivyo, lakini pia tulikuwa tumejiandaa kutoa burudani kwa Watanzania, lakini vile vile vijana wetu kwa namna walivyo na hali, namna walivyo na morali, baada ya kusikia hili kiukweli hawakufurahishwa sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa amejiandaa kweli kweli, na wao walikuwa wanataka kuutumia mchezo huu kama vile wao wenyewe kujiweka sokoni, lakini vile vile kuonyesha vile vipaji vyao namna gani vilivyo, ili waweze kusajiliwa na timu nyingine, ama mikataba yao inapokwenda kuisha, basi tukikaa mezani waweze kutaja dau nono kweli kweli. Kwa hiyo kwao hawajalipokea kwa furaha sana, lakini sisi kama viongozi tumefurahishwa, lakini sio kwa 100% kwa sababu tumetumia gharama kubwa kuandaa mchezo, lakini mchezo wenyewe pia haupo. Lakini pia ukizingatia kwa mfano mashabiki wa Namungo wametokea kule mjini Ruangwa wakiwa wanajua kabisa wanakuja kuishangilia timu yao uwanjani, wamejiandaa vilivyo.
Ruangwa. Oh, unataka kuniambia kwamba tayari walishawasili jijini?
Takribani basi 5 zilikuwa zimeshaingia hapa. Jana saa 8 usiku zilikuwa zimeingia basi 3, lakini leo asubuhi kama saa 2 na dakika 21 zilikuwa zimeingia basi 2. Kwa hiyo mashabiki wa basi 5 wako ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuishangilia timu yao pendwa Namungo. Sasa hivi maanake wanajiandaa sasa kurudi wilayani Ruangwa wakiwa hawajatimiza kile kitu ambacho walipanga kuja kukifanya.